Hapa tumezungumza wenyewe kwamba wako watu wanaitwa mahakamani kutoa ushahidi wanakataa. Wako wazee wanahitaji kutoa mashirikiano kwa kesi za watoto wao zilizowakuta wanakataa. Kwa hiyo lazima tujiangalie sisi wenyewe kwanza katika jamii, na katika kujiangalia jambo kubwa na la msingi sana ni kuondoa huu muhali. Muhali imekuwa ni sumu kubwa sana ya kuweza kutupelekea kuendelea kuwepo kwenye janga hili la udhalilishaji. Kwa sababu ya kuoneana shida tunashindwa kumripoti mtu polisi. Kwa sababu ya kuoneana shida tunashindwa kuzifika kamati zetu za ulinzi na usalama kutaarifu. Na imani tunazo kamati katika jamii zetu za kusimamia na mambo kama haya, lakini hazifanyi kazi inavyotakiwa kwa sababu ya kitu kikubwa cha kuona huo muhali. Niende kwenye jambo moja kidogo technically ambalo alizungumza mratibu na akatoa mfano wa jambo lake yeye mwenyewe ambalo lilimgusa, ni mtoto wa mdogo wake. Alisema kwamba kesi ilichukua muda mpaka kupelekea ikaingia mkono wa. Unajua, tunapozungumza masuala haya, kwanza tufahamu kwamba kuna masuala mengine kidogo ni ya kisheria. Iwe sheria zilizowekwa ndizo zinazolingana na dini yetu ama ni za kisekula. Lakini sisi tupo katika nchi ambayo tunaweza tukasema ni sekula. Kwa hiyo sheria zilizowekwa zile zile tuzijue, tuzifahamu, ili sasa tukizifahamu zitatusaidia sisi kuweza kupata tunayohitaji kupitia hizo hizo sheria. Kwa maana gani? Wanaoyafanya hayo makosa watapata adhabu kupitia sheria hizo hizo ambazo zimewekwa. Lakini sheria hizi ni sheria za jinai, na kwenye makosa ya jinai kisheria tunaambiwa kwamba ile burden of proof, manake uzito wa uthibitishaji wa kosa la jinai, tunaambiwa must be beyond reasonable doubt. Lazima iwe hakuna hata shaka, hakuna doa juu ya ushahidi wenyewe. Kwa maana gani? Kwa maana ikiwa kutakuwa kuna shaka yoyote, kesi hiyo itakufa. Sasa itafika hatua siku zote jamii zetu zitakuwa zinaendelea kulalamika kwamba kesi, mtu ameonekana, watu wapo, wameenda mahakamani, lakini mahakama imesema mhusika hana hatia. Lakini kuna vitu vya msingi. Natoa mfano mdogo tu. Mfano, wewe mtoto wako ameshaletwa nyumbani. Kuna kitu kilizungumzwa hapa, swala la taaluma na elimu. Ameshaletwa nyumbani, unaambiwa ameshafanyiwa kitendo hichi. Basi wewe mpaka una kwenda kutoa taarifa, pengine umepata taarifa ile asubuhi, wasema nikirudi shamba sijui nitafanyaje kwanza, nenda, unaona, unaenda jioni, pengine mtoto kashaoga, kashajisafisha, jioni unaenda kuripoti, anachukuliwa, anaenda hospitali. Akienda hospitali anaangaliwa, hata wanasema hata zile sperms kama walikuwa wapo hawaonekani. Udhalilishaji wakati mwingine si lazima upenetrate, inaweza ikawa hakufanyiwa penetration, hakuingiliwa na kusudia kwa lugha nyingine, lakini ikawa kadhalilishwa, kachafuliwa kwenye eneo lake la uke. Ushahidi ambao utahitajika pale ni wa kidaktari. Daktari aseme tumeona sperms katika uke wake. Sasa umeshamkosha, umeshamsafisha, ameenda kule, sawa, ushahidi upo, watu wamemuona anatoka pengine ndani, amefuatana naye, amemuingiza ndani, mtoto mwenyewe atazungumza ni kweli, lakini daktari atasemaje? Sikuona fluid ya aina yoyote ambayo inaashiria labda kachezewa kwenye eneo la uke wake. Ushahidi unaanza kuingia shaka. Taaluma ni kitu cha msingi. Kuna afisa wetu wa ustawi hapa mmezungumza mkakati miongoni mwa mikakati, lakini jamii tufahamu na tuwe tayari kupokea hizo taaluma. Mimi inaniuma sana ninapoona kesi zinashindwa kusimama kwa sababu ya ushahidi ambao ungewezekana.